Tuelekee mahakamani sasa ambapo Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga amewapa hadi Jumatatu chama cha wanasheria nchini pamoja na JSC na mawakili wa Jaji Philip Tunoi na naibu jaji mkuu Kalpana Rawal kuafikiana kuhusu njia ya kutatua zogo kuhusu kustaafu kwa majaji hao wawili. Chama cha wanasheria nchini LSK kimeiomba mahakama ya juu kukipa nafasi kufanya mazungumzo ya kina na tume ya huduma za mahakama JSC ili kupata suluhu nje ya mahakama. Hussein Mohammed anaarifu.
Kesi ya kubaini umri wa kustaafu kwa majaji ilichukua mkondo mpya mapema hii leo. Mapya yalianza baada ya chama cha LSK kupendekeza suluhu nje ya mahakama.
There is a danger that if various positions in the matter are upheld, we may not have a bench to hear these various disputes. It is on this basis that the Law Society of Kenya was proposing that the parties consider having an alternative dispute resolution mechanism in the matter.
Hapo ndipo majaji hao wakiongozwa na Jaji Mkuu Willy Mutunga walitaka kujua iwapo mawakili wanakubali hoja hiyo.
5 judges of the High Court have spoken on this matter, and 7 judges of the Court of Appeal have had their say in the matter. This is not a matter that parties can negotiate in smoky rooms to see what terms they can agree upon on whether the applicants can have a certain tenure or whether she cannot have a certain tenure.
Some of them are suggesting mediation as a way to ensure that Justice Rawal does not remain Deputy Chief Justice and that she walks out. That's why they're suggesting mediation. It's not a good faith.
So we adjourn until 2:30. Okay, that's the consensus of the bench. Thanks.
Kauli za kukinzana zilipojiri, jaji mkuu aliamuru waelekee kwenye chumba cha faragha kutafuta suluhu, lakini waliporudi bado kitumbua kilikuwa kimeingia mchanga.
We are reporting that the negotiations which was conducted by the President of the Law Society have completely failed. Nothing substantive, my lord, was put on the table for the respondent to look into.
You have heard the words of the tone in which Mr. Ahmednasir has said he is not prepared to come to any sort of agreement or any sort of talks and so on. He is committed. He wants to see Justice Rawal out as Deputy Chief Justice. He is committed. He doesn't want to see Justice Rawal as the acting Chief Justice. His mind is committed.
A meeting with all the members of the Judicial Service Commission will really go a long way towards helping us resolve this. We are not trying to negotiate anything outside the Constitution.
Koti hii kuu vile vile ilisikiza kauli za mgeni asiye wakili.
I've challenged your jurisdiction. I don't feel you are qualified to sit over this matter, and I would like that issue disposed of before you can even address whether we go to mediation or not.
Chama cha wanasheria nchini kilitaka kufanya mazungumzo na tume ya JSC ili kujaribu kuwarai kesi iendelee nje ya koti, huku kila upande wa mawakili ukionekana kutelekeza kamba kufuatia misimamo yao thabiti na tendeti. Sasa macho yataangazia mkutano kati ya mpatanishi chama cha wanasheria nchini na tume ya huduma kwa mahakama kuona iwapo itafua dafu au suluhu kupatikana katika swala zima. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.